Simba bana ni pazito huko ambapo moshi mweusi umetanda. Ujue ukiona anga limetanda giza ama kiza ama moshi mweusi, ujue kuna kitu kinaungua ambacho kinachafua mazingira. Lakini bodi ya wadhamini ikiundwa kwa mwendo wa kimya kimya na maamuzi yale yakaonekana kama ya kinyemela na baadaye ilitangazwa kuwa batili. Sasa nataka tukamsikilize kwanza Murtaza Ngungu Boy, Murtaza Mangungu, yeye anaunguruma hapo, baadaye tutarejea hapa baada ya kumsikia ili tuweze kulielezea hilo na kupata maoni yenu wachambuzi. Naam, Bwana Alex atupatie Mangungu hapa hebu.
Tutafanya marekebisho. Pia mzee Kapuya naye hali yake mtu mzima sana, anaishi sasa hivi yuko Kaliua huko, sijui Kaliua iko sehemu gani Tanzania hapa, lakini nadhani itakuwa maporini maporini. Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa tunapata shida kumpata. Kwa hiyo wajumbe hawa wataendelea kuwepo kwenye baraza lile la ushauri na wataendelea kushirikiana na Simba katika namna hiyo. Lakini ukienda mbele kwenye katiba ya baraza la wadhamini, kuna shida inajitokeza kwamba baraza la wadhamini ndio chombo cha usuluhishi itakapokuwa inatokea sasa mgogoro wowote baina ya pande. Ibara ya 16(1) ya katiba hiyo ya baraza la wadhamini, Mzee Mihayo ndio mwenyekiti wa baraza lile. Kwa hiyo inaweza kawa ngumu yeye kuweza kuvaa kofia mbili, ile na hii. Kwa hiyo itakuwa na wajibu wake yeye kuchagua wapi ataweza, lakini ile iliyotangulia ndio inakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo ataenda huko. Kwa maelezo hayo, wapo wajumbe ambao tutawataja hapa. Utaratibu ukiwa umeridhia, tumeridhia. Yule ambaye anaona kwamba fulani hakustahili kuwepo anaweza kufanya objection kwa kuandika na kufuata utaratibu wa kikatiba. Hapa hatupigi kura wala hakuna utaratibu huo ambao umeainishwa kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo mapendekezo, ndugu Adam Mgoi ambaye alikuwepo na mlimpitisha mwanzo atakuwepo. Ndugu Hamad Abdalla, ndugu Salum Abdalla, Dr. Bill Kiwia, Hassan Hassan, Ismail Mohamed na Amos Makalla. Hawa ndio wataunda hilo baraza. Utaratibu wa kuchaguana na mwongozo mwingine ni wao. Kwa hayo machache niseme kwamba tunawashukuru kwa ushiriki wenu na tumefikia hapo katika uteuzi. Asante.
Naam, tumerejea. Tumemsikia Bwana Mangungu na kutoka kwenye maneno yake, taarifa kwanza hiyo ilikuwa inatambulika kama mkutano wa Simba umefanyika kwenye uwanja wa Bunju Arena jana hiyo Jumapili Agasti 2, 2026, ambapo Mangungu amewatangaza ama aliwatangaza Salim Abdalla ama Try Again, lakini pia Dr. Bill Kiwia, alimtangaza pia Alhaji Ismail Mohamed, akamtangaza pia Amos Makalla, akamtangaza Adam Mgoi na akamtangaza pia Hamad Abdalla na Hassan Hassano kama bodi mpya ya wadhamini. Sasa baada ya taarifa hiyo, Simba Sports Club baada ya muda na taarifa hizo zikasambaa sana mitandaoni, Simba Sports Club walikuja na taarifa nao kwa umma ambao nao walishangaza watu wengi kwamba mwenyekiti huku ametoa taarifa na huku klabu inatoa taarifa, naye huyu anatoa taarifa ambazo taarifa zinakinzana. Sasa na kusomea taarifa kisha nitakuja kwenu moja kwa moja. Natamani kusikia maoni yenu. Kwa nini Mangungu Bunju, walikuwa wanaonekana kama ni wamekaa pale chini ule mkutano, ila naye kwa nini hakutengeneza hata ukumbi sehemu?
Kabla ya hapo si walitafuta kumbi mbili, wanasema kumbi wa kwanza wameenda wakafukuzwa, wakaenda Lugalo, Lugalo wamefukuzwa na wanajeshi.
Ngoja kwanza. Walifukuzwa hadi kivipi? Yaani mtu walikuwa hawajalipia.
Sasa hizo ni zinatajwa kwa mujibu. Sasa unajua watu wa wanahabari hatuwezi kuwabeza kwa sababu hata sisi tunafanya shughuli za habari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mujibu wa Saleh Jembe, yeye alichapisha kupitia mtandao wake wa kijamii kwamba wamefukuzwa Lugalo, ndio maana wakimbilia Bunju.
Ndio.
Kwa hiyo endelea.
Okay. Sasa baada ya hiyo taarifa ikatoka taarifa kwa umma kutoka kwenye kurasa rasmi za klabu ya Simba Sports Club, lakini pia wakashirikiana na fan page zao zile, wakasema tunapenda kuwataarifu wanachama wote wa Simba kuwa hicho kilichofanyika Bunju yani hawajasema hata nini, lakini hicho kitendo kilichofanyika Bunju siku ya leo ambayo ni jana sasa, wanasema sio kikao rasmi cha mkutano maalum wa Simba. Hivyo maamuzi yote yaliyotangazwa huko ni batili na kinyume cha katiba ya Simba. Kwa mujibu wa katiba ya Simba ya mwaka 2018 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2026, ibara ya 23, mkutano mkuu maalum utaandaliwa na mwenyekiti wa klabu kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi. Mkutano mkuu utaandaliwa na mwenyekiti wa klabu kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi. Hivyo kesho tarehe 3 mwezi wa 8 2026, ambayo ni leo sasa, kutakuwa na kikao cha bodi kujadili ajenda ya mkutano mkuu maalum wa wanachama. Mtajulishwa siku maalum ya mkutano huo. Simba nguvu moja. Imetolewa na Christensus Magori. Huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba, Agasti 2, 2026. Kuna comment mtu akasema, huyu ni bwana Edo Kumwembe, akasema hii slogan ya Simba ya nguvu moja nayo imeishiwa power. Maana yake sasa sio nguvu moja tena, kuna nguvu ya Mangungu na nguvu ya wakurugenzi huku. Nataka nianze kwako Sistinho. Club kubwa kama Simba manake ni top club hapa nchini. Manake ukizungumzia Simba, Yanga na nyingine zinazofuata unazungumzia top clubs hapa nchini Tanzania. Katika nyakati kama hizi, kwanza kipindi cha sajili, kipindi cha kujiandaa na msimu mpya, klabu ilikuwa nje kwa mashindano yale ya CECAFA ya Kagame Cup ambayo inajulikana hivyo. Klabu inajiandaa kwenda kwa msimu mwingine ikiwa haijachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Klabu ambayo inatazamiwa kuwa ushindani, wakati huo mpinzani wake ama mtani wake wa jadi anafanya makubwa katika sajili. Nyakati kama hizo linatokea swala kama hili, mwenyekiti Mangungu anatanga, inaonekana yani ile clip kwanza imerekodiwa kama mtu alikuwa amekaa chini ametega kamera hivi ili asionekane kama anarekodi. Kitu kama hicho kinafanyika. Tukio hilo unalitafsiri vipi wewe kama mdau mchambuzi wa masuala ya michezo, kunapokuwa kuna mkanganyiko wa taarifa, wa uamuzi na utendaji wa klabu ambayo inatakiwa kuwa professional na formal katika shughuli zake?
Nitaanzia hapo kwenye hayo maneno mawili ya mwisho uliyotaja, professionalism na formality, si ndio? Formal na professional, kwamba vitu vinyooke, kuwe na weledi, si ndio? Inamaanisha hiyo timu haina hivyo vitu, kwamba haijanyooka kwanza, hakuna kitu ambacho kipo clear. Lakini kitu cha pili ni kwamba sio, hakuna weledi kwenye chochote wanachokifanya.
Naam.
Ni mwendelezo wa danadana, tena danadana za Kiswahili tunaweza tukasema za sodo. Zimeanzia wapi? Ukichukua structural organization ya Simba, ule mti wa uongozi wa Simba, mle tu tayari kuna danadana ambazo sasa huu ndo mwendelezo wake, ndio maana unaona huyu ni mkubwa, huyu ni mkubwa, yule ni mkubwa, haijulikani nani yupo juu, nani yupo chini. Kivipi? Ukiangalia structural organization ya Simba, ule mti wa uongozi wa Simba, kitu cha kwanza kikubwa ambacho ndo final say ni mkutano mkuu wa Simba, ambapo kikatiba Mkutano mkuu wa Simba anayeuongoza kikatiba alitakiwa kuwa mwenyekiti wa klabu ambaye anapatikana kupitia mwenyekiti wa wanachama ambaye ni Murtaza Ali Mangungu, si ndio?
Mm.
Final say ya club ni mkutano mkuu.
Ndio.
Utakuja kwenye huo mti wa uongozi. Kitu cha pili baada ya mkutano mkuu, kitu cha pili ni bodi ya wakurugenzi. Kwenye hiyo bodi ya wakurugenzi, huyo mtu ambaye kwenye mkutano mkuu alitakiwa awe yeye ndo ana lead hiyo final say, yeye tena huku hana power, kwa sababu huku mkurugenzi kwenye hii bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti wa hiyo bodi ya wakurugenzi ni mtu ambaye sio mwenyekiti wa club, ni mtu ambaye anapendekezwa na upande wa mwekezaji.
Ndio.
Kwa hiyo tayari tu unaona kwanza kwenye ile bodi tayari hakuna ule usawa, kwa maana kwamba upande wa wanachama unatoa watu wengi kwenye bodi ya wakurugenzi, upande wa mwekezaji unatoa watu wachache. Kihaki tu kawaida, upande upi ulitakiwa utoe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi? Ulitakiwa upande wa wanachama, lakini wao wakatoa ile fursa kwa mwekezaji. Sijui kama walikubaliana, ila wakatoa ile fursa kwa mwekezaji, bana wewe kwenye bodi ya wakurugenzi wewe toa mwenyekiti, lakini kwenye mkutano mkuu mwenyekiti ni mtu mwingine ambaye ni mwenyekiti wa wanachama ambaye ndio mwenyekiti wa club. Kwa hiyo utaona kwenye hizi organ mbili, sijui niziite organ, kwenye hizi sehemu mbili sasa, kwenye ule mtu wa uongozi, kwenye haya matawi mawili, kwenye mkutano mkuu kuna mwenyekiti wake ambaye ni mkubwa kuliko mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na huku kwenye bodi ya wakurugenzi huyo tena hana power kuliko mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo kwenye utendaji wowote utakaokuwa unafanywa na hao watu, lazima kuwe kuna kutambiana, kuonyeshana kwamba upande wa wanachama leo umekuja na nini, upande wa bodi ya wakurugenzi leo umekuja na nini. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Sasa mkanganyiko ndio umeanzia hapo sasa kwenye hiyo situation ya jana. Of course kwenye mti wa uongozi sehemu ya mwisho ni management, ambapo sasa ndio ipo chini ya CEO. Mkutano mkuu umeamua nini, bodi ya wakurugenzi imeshauri nini kwenye mkutano mkuu, watekelezaji sasa ni hawa watu ambao wako chini ya CEO, watu wa technical, watu sijui wa fedha na zile idara zingine. Huo ni mtu wa uongozi. Lakini sasa kwenye zile ogani mbili za juu, mkutano mkuu pamoja na ile bodi ya wakurugenzi, wanatofautiana kwenye kila kitu wanachokifanya. Mfano jana kwenye hiyo scenario ambayo umetoka kuitaja, mwenyekiti wa wanachama ambaye ndo mwenyekiti wa club ambaye kwenye mkutano mkuu yeye ndo anatakiwa kuwa na power, ambao si hatujawahi kuiona hiyo power. Jana kaitisha mkutano mkuu wa dharura ambao kikatiba ukienda kuanza kusoma kwa mujibu wa katiba ya Simba iliyofanywa ya mwaka 2018 iliyofanywa marekebisho mwaka huu Februari, utaona yeye alitimiza karibia kila kitu cha kikatiba kilichokuwa kinahitajika. Tumetoka kuponda hapo kwamba ulifanyika sijui chini sijui wapi sijui alifukuzwa fukuzwa, lakini kikatiba kila kitu alikitimiza. Ambacho kikatiba kila kitu ni nini? Ili mkutano mkuu wa dharura uitishwe na mwenyekiti wa club, anatakiwa shauriane na bodi ya wakurugenzi, si ndivyo? Si hatujui kama wameshauriana, na ushauri una vitu viwili, kukubaliwa au kukataliwa. Hakuna sehemu kwenye katiba ya Simba imesema bodi ya wakurugenzi inaweza kukatalia ushauri. Ile imesema ushauri mwenyekiti atashauri bana tu itishe mkutano mkuu, lakini kuna sehemu kidogo yeye kaisigina ile katiba kwenye ibara ya pili ya ile mkutano wa dharura, kama nitaikumbuka, nafikiri ni kwenye katiba ya Simba.
Ishu ya wanachama.
Yes, sehemu yani kabla ya kuteua wale wajumbe wa bodi ya wadhamini, kwenye ile kitendo tu cha kuitisha ule mkutano ilitakiwa bodi ya wakurugenzi sasa wao ndio waitishe ule mkutano kwa kupitia sei ya nani, ya mwenyekiti wa klabu. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo unaona hakuna kwanza formality kama ulivyosema, hakuna weledi, professionalism, kwa sababu watu haijulikani nani ni mkubwa, nani aseme hichi, nani afuate au nani atekeleze. Kwa hiyo ndio maana sasa mwisho wa siku unaanza kuona uswahili kama huo, kwa sababu hiyo sasa ikishakuwa sio kitu kinachoendeshwa kwa weledi, hakuna professionalism, ina maana ni amateur, si ndio? Hata Toto Africa iendeshwe hivyo. Yaani timu tuseme timu, hata timu za Toto Cup sasa hivi zinaendeshwa vizuri brother. Kwa hiyo nafikiri ni wamerudisha mpira zamani na wanafanya vitu vya kizamani, vya kitoto, vya Kiswahili, na wanapaswa kujionea aibu kwa sababu ile inapaswa kuwa aibu kwao, kwa klabu kubwa kama Simba.
Ni nini sasa ambacho kinapelekea kwamba klabu kama Simba ya hayo yanakuwa yanatokea, na Simba si mara ya kwanza, sio jambo linalofanania na hilo kwamba kuna kama Simba ya Mangungu na Simba ya rais wa heshima wa klabu hiyo, au kuna Simba kama mbili zipo ndani ya Simba moja.
Hapo keyword kwenye hayo maneno matatu uliyoyataja, Simba Mangungu, Simba sijui ya mwekezaji na Simba moja. Keyword ni Simba. Kwa nini hiyo logo ya Simba inagombaniwa? Ni kwa sababu ina maslahi. Yaani hata jana issue yenyewe ilikuwa inahusu bodi ya wadhamini, si ndio? Bodi ya wadhamini inasimamia ile nembo, ile seal ya Simba, si ndio? Kwa hiyo mle ndo kuna hela. Yaani mle kuna nini tunasema tukaita kuna interest
Kwani waliofanikiwa kudhibiti hayo na kutengeneza mfumo mzuri, chapa zao hazina maslahi?
Chapa zao, sasa katiba zao zinalinda mchakato au zinalinda hizo process zote. Mfano kama kuitisha mkutano mkuu wa dharura, kwenye bodi nani awe mkubwa, kwenye mkutano mkuu nani awe mkubwa, kule kuna clarity, kuna form, yaani kila kitu kipo form, lakini na kuna weledi. Mfano tuchukue tu mfano mzuri wa washindani wa Simba ni nani? Ni Yanga. Jana kwenye mkutano mkuu umeona kwenye ile namna mkutano mkuu unavyoitishwa, umeona kuna sehemu inasigino? Hakuna, na hakuna watu wanalalamika. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kila kitu kipo clear. Akitoka huyu kuongea anaongea huyu, huyu ni mkubwa kwa huyu. Umeona? Lakini kule vitu vipo hivi hivi, yani zigizaga. Kwa hiyo nafikiri kwanza kitu cha kwanza, kwa nini kuna changamoto hiyo? Kwa nini kwenye bodi ya wakurugenzi mwekezaji anataka yeye atoe mkurugenzi wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi? Ni kwa sababu anaona kuna maslahi kwenye ile logo ya Simba au kwenye ile nembo ya Simba. Haya, kwa nini kwenye mkutano mkuu mwenyekiti wa klabu ni mkubwa kuliko hao watu wa bodi ya wakurugenzi? Ni kwa sababu wale huko kwenye mkutano mkuu wanalinda tena zile mali zao ambazo huyu mwekezaji anazitaka asilimia zake. Kwa hiyo nafikiri kinachogombaniwa sana sana ni hiyo interest iliyopo kwenye maslahi.
Naam. Raymond.
Naam.
Natamani kukusikia katika upande zaidi wa uhalali wa kile ambacho kimefanyika, huo mkutano ambao umefanyika, katiba inasemaje zaidi, lakini kama walikuwa ndani ya katiba, maana yake Mangungu alikuwa ndani ya katiba, kwa nini inatokea upinzani huo ama taarifa zinakinzana? Kama alikuwa nje ya katiba, inakuwaje mwenyekiti wa club unafanya vitu nje ya katiba ambayo inakuongoza wewe pamoja na klabu yako?
Well, nafikiri hili ni jambo ambalo lina pande mbili. Kwanza uhalali wa huo mkutano wa dharura, of course kikatiba, mwenyekiti pamoja na club kama club wana haki ya kuitisha mkutano mkuu wa dharura, lakini kwa kufata vipengele ambavyo vipo kwenye ibara ya 23 ya klabu ya Simba ambayo ilifanyiwa marekebisho nafikiri tarehe walizungumza pale kwenye mkutano mkuu uliofanyika Superdome pale tarehe 30 ya mwezi Novemba mwaka 2025 na vikapitishwa vikapelekwa kwenye mamlaka husika vikawa vimepitishwa kwamba hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa vianze kufanyika. Kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kufanyika ni mwenyekiti wa klabu kwa kushauriana na bodi ya wakurugenzi kwamba okay, mi naona tuitishe mkutano wa dharura kutokana na hichi na hichi na hichi. Baada ya kushauriana pale, wanatakiwa waje na sei ambayo itakuja kuzungumza kwamba kutakuwa kuna mkutano mkuu ama kutakuwa na mkutano mkuu. Hiyo ni kifungu cha kwanza. Lakini kifungu cha pili, kwenye huo mkutano mkuu ambao unatakiwa kuitisha, kunatakiwa kuwe kuna at least 50% za wanachama hai wa klabu ya Simba ambao watahudhuria katika huo mkutano mkuu. Of course ukiangalia kwa idadi ya jana, wapo ambao wanaweza wakasema walifika au hawakufika, kwa sababu hakuna takwimu zile ambazo rasmi sahihi ambazo tunazo ambazo tunaweza kuzungumza kwamba hawa ni wanachama hai na hawa ni 50% ambao wapo. Lakini kipengele cha tatu kinazungumza wito wa mkutano mkuu wa dharura baada sasa ya kushauriana na kuafikiana kwamba tunahitaji mkutano mkuu, inatakiwa hizo taarifa zipelekwe kwenye matawi ili kuhakikisha zinapitishwa walau siku 15 kabla ya huo mkutano wa dharura kuweza kufanyika. Ilifanyika, hapo ndo maswali yanapoanza kuanzia. Lakini kifungu cha 4 kinazungumza kwamba ajenda ambazo zinatakiwa kuzungumzwa kwenye huo mkutano pengine zipitishwe siku 7 kabla ya ule mkutano kwenye matawi yale, kwamba okay, jamani, kwenye mkutano huu wa dharura tunazungumzia hichi hichi na hichi na hichi na hichi siku 7 kabla ya ule mkutano ambao ulifanyika hapo jana. Je, kilifanyika? Swali jingine ambapo linakuja hapo. Lakini kifungu cha 5 kinazungumza kwamba sasa nani ambaye atakuwa na ajenda ama nani atawasilisha ajenda kwenye huo mkutano mkuu. Kama huo mkutano mkuu wa dharura ulifanyika kupitia mashauriano ya mwenyekiti pamoja na bodi ya wakurugenzi, wao ndo watakuwa wanaandaa zile ajenda. Lakini kama ni mkutano ambao uliandaliwa na wanachama baada ya kuona okay, sisi tunahitaji kuwa na mkutano mkuu wa dharura, basi wao pia wataandaa ajenda, lakini pia zitadiskasiwa kwenye huo mkutano mkuu. Lakini sasa kuna taarifa ambazo pia zipo kidogo nje ya box ambazo zinazungumza kwamba kwa nini pengine Murtaza Mangungu ama Starboy aliweza kufanya kile ambacho alikifanya jana. Kwenye huo mkutano ambao ulifanyika pale Superdome tarehe 30 Novemba mwaka 2025, baada ya mapendekezo ya katiba mpya ya klabu ya Simba kuwasilishwa kwenye mamlaka husika na wao kuzipitisha na kuziidhinisha kwamba zinatakiwa zianze kufanya kazi instantly. Ina maana tayari zikianza kufanya kazi instantly ama kwa uharaka, ina maana tayari ile bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba ambayo ipo ilitakiwa iwe imekufa, yaani haitambuliki. Na wao mamlaka husika zinafanya mawasiliano kupitia mwenyekiti wa klabu ambaye ni nani? Murtaza Ali Mangungu. Kwa hiyo taarifa zozote ambazo zilikuwa zinatakiwa kufika ndani ya klabu ya Simba hazipitii kwenye ile bodi ya wakurugenzi, bali zinapitia kwa mwenyekiti wa klabu, kwa sababu ile bodi ya wakurugenzi automatically inakuwa imekufa. Lakini kulikuwa kuna taarifa pia kwamba kuna taarifa ambazo zilipelekwa kwa klabu ya Simba kwamba wanatakiwa kufanya assessment ya klabu yao ili sasa kuweza kuigawa kwenye ule mchakato ambao alikuwa anataka kwamba kwenye uwekezaji kuwe kuna at least watu watatu mpaka watano ambao wanaweza kawekeza, lakini pia kuigawa klabu ya Simba kuwa kampuni na nembo kuwa kampuni. Sasa taarifa ambazo zilifanya hivyo, kuna watu ambao walitakiwa waanze kufanya assessment ya hiyo klabu, lakini hao watu ambao pia wanatakiwa kufanya assessment ya hiyo klabu ndani ya siku 45, pia bodi ya wakurugenzi itakiwa kuwepo, ambayo baada ile sei ya klabu ya mamlaka husika kwamba ile katiba inatakiwa anze kufanya kazi, bodi ya wakurugenzi haipo tayari. Ndio maana mwenyekiti wa klabu ya Simba yeye akaona ana authority ya kuweza kuitisha mkutano na kuanza sasa kuwaname watu ambao yeye anahisi anaweza wakafanya nao kazi kama wao wakiwa kwenye ile bodi ya wakurugenzi, ili sasa kuhakikisha inafanyika assessment ya club ili sasa kuanza kuigawa Simba kampuni, pengine na wawekezaji watakuwa na asilimia ngapi na watakuwa na vitu gani na gani, lakini pia wao kama club na asilimia zao zinabaki katika eneo gani. Kwa hiyo unaweza kuona ni jambo ambalo ukienda kwenye katiba ambayo peke yake unazungumza kwamba okay, huu mkutano kwa asilimia kubwa unaweza kuwa ni batili, lakini sasa wale ambao wametoa taarifa kwamba huu mkutano ni batili wanazungumza kama wakina nani? Kwa sababu kwa mapendekezo ya katiba ile bodi ya wakurugenzi itakiwa kufa. Kwa hiyo pale nao wanatakiwa ujue wewe ni nani ambao unatoa hizi taarifa, na wapo ambao wameenda mbali zaidi na kuzungumza kwamba mwenyekiti pengine alijaribu kutoa hizo taarifa kupitia mitandao ya kijamii ya club, lakini yeye hana access. Yaani wenye access ni hawa huku, ambapo ndo hapo tutakuja tena kwenye conflict of interest. Nani anataka, nani ameshikilia kwenye makali na nani anaweza kafanya nguvu zaidi kuelekea upande wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kuna ni jambo ambalo lina pande mbili. Kikatiba unaweza kuona kumekosea, lakini hiyo hiyo katiba ukiangalia haiwatambui wale bodi ya wakurugenzi ambao iko ambao wao wanaamini wako hai, na hicho kipengele wao wamekiruka wakati wanatoa hizo taarifa ambazo zinaweka doa kwenye ule mkutano wa dharura ambao ulifanyika na Murtaza Mangungu katika eneo la Bunju.
Yaani naomba kuongezea kitu kidogo hapo.
Naam.
Unajua ile bodi ya wakurugenzi ya Simba kimantiki, kwa akili ndogo, au nitumie neno gani lingine? Kwa akili tu ndogo haikutakiwa kuexist. Sio Rai katumia neno imefutwa au ulisema imekufa.
Imekufa.
Haikupaswa kuwa hai kwa wakati huu. Sio kufa. Haikupaswa kuzaliwa kwa wakati huu, kwa sababu kwa mujibu wa ile MOU, ile kipindi kile ambayo walisomaga ile Memorandum of Understanding, bodi ya wakurugenzi ilitakiwa kuexist baada ya nini? Transformation, mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo mchakato umekamilika, haujakamilika? Bodi imetoka wapi? Kwa sababu bodi ilitakiwa iwepo baada ya mchakato wa mabadiliko kukamilika, si ndio? Kwa sasa hivi ni Simba tu, mchakato bado haujakamilika. Bodi imetoka wapi? Kwa sababu bodi ilitakiwa kuexist baada ya mchakato wa mabadiliko kukamilika. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinakuonyesha kwamba wale ni chenga, yaani sijui nitumie neno gani
Wakina nani?
wote. Yaani kama mwanachama aliweza kupiga kura kwenye mkutano mkuu kupitisha kile kitu, yeye ni chenga. Kama kiongozi anafanya kazi kwenye kile kitu, yeye ni chenga. Kama kuna mamlaka zinasimamia kile kitu kiendelee kuexist, wao pia ni chenga. Yaani
Lakini mapendekezo yale baada ya kufika kule si ndio yamekuja kuiua bodi ya wakurugenzi?
yameua au ni BMT hii sipo chini ya TFF chenga. Yaani sijui nitumie neno gani yani. Lakini kiuhalisia ni kwamba kile kitu kinachoonekana pale Simba, mfano kama leo nimepita kwenye peji ya Simba, Mo anatoa damu, yes of course ni kitu kizuri kwenye kuchangia damu, si ndio? Kitu kizuri kwenye jamii, lakini anachangia damu kwenye title pale imeandikwa rais wa klabu ya Simba. What the
Alafu kwa nini ile rais wa heshima limefutika sasa hivi?
Rais ndo sasa ndo tunarudi. Pia alichapisha ile ni chenga, anajiita yeye pia hivyo ni chenga. Yaani
Sema ukiangalia klabu ya Simba,
Basi, basi, basi.
Hii sio emotion, yani tuna si ndo uhalisia.
ukiangalia
Wewe mtu anaitwa rais wa heshima, wewe unamuita rais wa timu au rais wa Simba.
yani ili uwe rais wa club ama rais wa taasisi fulani inabidi kuwe kuna uchaguzi ambao umefanyika, of which haujaona. Yale ilikuwa ni mapendekezo kwamba okay, sisi tunahitaji huyu awe rais wetu wa heshima kutokana na kile ambacho amekifanya kuiheshimisha klabu ya Simba, lakini leo hii anatafsirika kama rais. Lakini ukiangalia Meki kwa namna fulani unaona kama Mangungu kwa asilimia kubwa yeye anapigania maslahi ya klabu ya Simba. Yaani siwezi nikamuongelea in person, simjui kiasi hicho, lakini kwa namna fulani unamwona yeye yupo kwa ajili ya maslahi ya klabu ya Simba, na ndio maana hata yeye jana alihisi kwamba kuna namna ambayo anahitaji kufanya ili huu mchakato wa transformation uanze ukamilike na klabu ya Simba ianze kuoperate kama Simba kampuni, lakini pia Simba club kama club. Sasa kuna watu ambao inasemekana wapo kwa ajili ya kutaka kukwamisha huo mchakato, kwa sababu wao katika huu mchakato wa sasa wao ni wanufaika wakuu, na wakina nani ambao wanahusika, majina mengi yanatajwa.
Mchakato usikamilike. Wanufaika.
Kwa hiyo unaweza kuona klabu ya Simba kuna mengi sana ambayo inatakiwa kuyasoti kabla ya msimu hujaanza, la sivyo alichokizungumza Haji Manara kile cha miaka 10 mfululizo Yanga bingwa au ile mwakani tena ambayo imeshaanza kutembea, inawezekana pengine ikatokea.
Yanga bingwa mwakani tena. Lakini unajua Meki, kuna kitu pia mimi nimekiona. Sasa hivi ukimfuata shabiki wa Simba kuhusu kile kitu cha jana, hisia subjectively atapona timing ya Mangungu kufanya kile kitu. Mfano kama kuna group chat jana nilikuwepo, nilikuwa naangalia chatting za watu tu mashabiki wa Simba, wengine mpaka wakasema wataenda kumwaga samadi kwa mwenyekiti. Lakini zile hisia, umesikia? Zile hisia unajua zinasababishwa na nini? Wanaona yani mashabiki hawajui chochote kuhusiana na klabu yao kwenye masuala ya uongozi na administration kwa ujumla. Wao wameangalia timing kwamba tuna dabi, kwa nini kafanya hivi, lakini hawajui. Yaani wameendeshwa na ile hisia kwamba kwa nini anakuja kutuharibia. Umeona?
Naam.
Sasa kwa hiyo jamii inamjua Mangungu kama mtu anayeharibu, sio kama mtu anayejenga.
Lakini ukichimba deep,
Anayejenga.
Utakuja kugundua Mangungu ni mtu wa maana sana.
Naam. Basi hakuna neno, tulihitimisha hilo kwa dondoo hizi kwamba inasemekana taarifa kwamba baadhi ya wanachama waliitwa hiyo jana kwa ajili ya dua, ila ghafla ajenda iligeuka kwamba hiki ni kikao na kikafanya maamuzi hayo.
lakini pia kuna taarifa ambayo inasema kwamba mwenyekiti aliwasiliana na baadhi ya matawi ambao aliwaambia kuna pengine kunaweza kuwa kuna mkutano ambao wa dharura ambao utaenda kufanyika, ambao ukienda sasa kikatiba ilitakiwa kufanyika hivyo.
Labda.
Kuna taarifa ambazo ni mkanganyiko kwamba yeye mwenyekiti
Sio mkanganyiko, mwenyekiti wa wanachama, mkurugenzi wa wanachama Mzee Kisio akathibitisha kwamba mwenyekiti alimpa tena hizo siku 15 za kikatiba unazosema, siku 15 kabla mkurugenzi wa wanachama alipewa sei na mwenyekiti wa klabu kwamba waambie wanachama kwamba tutakuwa na mkutano mkuu wa dharura.
taarifa
Kwa hiyo kila kitu ni fomu kwa upande wa Mangungu.
Lakini pia upande mwingine katika wajumbe wa baraza la wadhamini walioteuliwa, jina la Amos Makalla pia lilikuwepo, na yeye akaja kukanusha kwamba hakupewa taarifa ya kwamba hilo jambo linafanyika mkutano huo.
Sasa hapo
Unaweza ukajiuliza concern moja kwamba inawezekanaje mnamteua mtu ambaye aende akasimamie jukumu kubwa la kuwa mjumbe kwenye klabu kubwa kama Simba ambaye hana concern kwamba mimi nitaenda kuwa sehemu ya hili. Kama yeye alikausha.
hapo kuna vitu sasa, hapo kuna tatizo sasa la Mangungu ambalo sasa hilo pia hilo sio tatizo kubwa. Kuteua hao wajumbe wa bodi ya wadhamini, yani hao ndio wenye Simba. Pia kuna kanuni zake ambazo zilitajwa, ambapo pia hapo Mangungu kuna namna kidogo aliteleza, kwa sababu ile kitu ilitakiwa yeye akishateua sio awaambie kwamba nimewateua. Hapana, alitakiwa yeye ashauriane na bodi ya wakurugenzi. Hiyo tunajua kwenye kushauri, ushauri unaweza kukataliwa
na inasemekana hapo hapo kwenye kushauriana kwenye bodi ya wakurugenzi, na inasemekana waliopendekeza jina la Amos Makalla ni watu ambao walikuwepo kwenye bodi ambayo ilitakiwa kuwa imekufa.
ni bodi. Hiyo ni hatua ya kwanza, lakini wao kupendekeza na Mangungu kutaja bado inakuwa haijakamilika, inatakiwa ipelekwe kwenye mkutano mkuu. Watu wa mkutano mkuu ndio wapitishe Kwa hiyo utarudi sasa, je, utarudi kwenye ile hoja ya mwanzo, mkutano ulikuwa halali au sio halali? Lakini kwangu mimi nafikiri kama mimi ndo ningekuwa Amos Makalla, baada ya kuteuliwa naona Mangungu kashambuliwa vile, wewe ungefanyaje?
Unakula mtaa eh?
Tayari.
Basi hivyo ndivyo
Mayday, Mayday. Mayday, it's going down.
Hivyo ndivyo ambavyo swala la Simba lipo, ni pana sana, tusema tuendeleze mjadala wake, bado utaendelea kuwa mrefu sana, lakini najitahidi kugusa hapo, na una nafasi ya kushiriki mjadala huo kwenye sehemu ya maoni hapo, na pia tutaendelea kukupa update nyingi zaidi, kwa sababu leo kama.